Sana. Why me? Yaani ndio faida ya Mungu, uvuli wa Mungu. Mkono wa Mungu unakuwa juu yako, msaada wa Mungu at any time you call him, anakuja tu. Haleluya. Sometimes tunakuta tunatembea tu njiani mo. Muda mwingine unakuta tulipangiwa kabisa tukagongwa na magari, tukagongwa na pikipiki. Wengine tulishapangiwa bwana huyo hapa hii semester asiwepo. Wengine unakuta kabisa huyo hapa ilibidi hii wiki aumwe na magonjwa. Yaani unakuta ni mambo mengi, huyu ilibidi apokee taarifa ya msiba, lakini kuna uvuli wa Mungu kwa kuwa umeamua kujenga maisha yako na Mungu kwa ukaribu sana na kwa undani sana. Mungu anakuwa analeta msaada bila gharama yoyote ile. Hautatumia jasho, hautahangaika. Ndio pale tunakuja kuingia kwamba ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Yaani wewe ni mtoto wa Mungu tayari, kwa sababu umeshaamua kukaa ndani. Hili jambo linabagua watu, linakaga watu makundi mawili, makundi mangapi? Kwa sababu wengi sana ni vyepesi sana kuingia kanisani, ni vyepesi sana kumkiri Bwana kuwa ni mwokozi wa maisha yako, ila maisha baada ya pale huwaga inakuwa ni ngumu sana, ni mchakato. Watu wengi ukishakiri, ukishafanyaje, unakuta umeshalizika kwamba mimi nimeshaokoka. Unalizika na jina kwamba mimi nimeokoka, lakini kuna mchakato you need kwamba ukae, wanasema the secret place of the most high God. Yaani ukae sehemu ya siri kwa huyu Mungu ambaye anakaa juu. First of all, he dwells above. Yupo juu sana. Hasa kama yupo juu sana, ni jukumu lako tu kila siku kwamba Mungu, mimi nachuchumaa, nakaa kwako, ninanyenyekea kwako. Yupo juu. Sasa inakuwa Mungu kuna muda anatushangaa, anakuwa anatuangalia kwa namna ya tofauti sana. Anapoona tumelizika, tumeokoka, tunalizika tu na maisha ya kawaida. Usilizike. Amua kukaa mahali pasiri pa Mungu. Yaani ifike mahali ukianza kumuelezea Mungu, mtu mwingine hadi anatamani. Haleluya. Haleluya. Hata siku ikatokea hapa kila mtu akaja akatoa ushuhuda, ndio utaanza kuja kuelewa. Yaani kila mtu hapa kanisani akasimama akatoa ushuhuda. Hapo ndio utaanza kujua aketie mahali pake basi, aketie mahali pasiri pake aliye juu, utamuelewa ni nani. Haleluya. Kwa ni vizuri sana tukaamua kuketi mahali pasiri pa Mungu aliye juu, maana huko kuna uvuli wa Mungu. Huko ndiko ziliko baraka zetu sisi. Huko ndiko yaliko mafanikio. Imekuwa vyepesi sana sisi kuomba mafanikio kwa Mungu. Tumekuwa tukiomba msaada, lakini imekuwa ni ngumu sisi kukaa kwenye mazingira ya ule msaada kuja. Hiyo pia inakuwa ni changamoto. Hiyo pia inakuwa ni shida. Inafikia hatua utatumia tu nguvu. Utaomba mpaka mishipa inatoka. Utaomba then utakuta matokeo wakati mwingine. Kwa sababu gani? Kuna ule uhusiano wako, yani katikati tayari kuna break up imesha, yani kuna namna umeshajitenga. Maisha yako wewe yaoneshe kwamba unakaa mahali pasiri. Umeamua kujenga mahusiano mazuri na Mungu. Isiwe tu vyepesi kwenye mazingira ya kawaida. Watu pengine kwenye mahusiano, umetengeneza mahusiano yako mazuri. Unajua Mungu pia ana wivu. Mahusiano yako wewe unayahudumia vizuri kuliko hata namna ambavyo unamtafuta Mungu. Kuna mtumishi wa Bwana akawa ameposti, ilikuwa ni meme, akasema kuna kijana unakuta anamwendea binti anasema kwamba mimi hapa nataka nikutufahamiane zaidi, yani tuelewane vizuri. Wakati huu hujai kumwomba Mungu nataka nikufahamu. Ila huyo binti umekazania nataka nikutufahamiane kwa undani. Mungu hujai kumwambia. Unaweza kukuta kuna mtu yuko hapa ananiangalia ameshawahi kusema hiyo kauli kwa binti. Mungu atusaidie sana. Hebu utamani kwamba umfahamu Mungu kwa undani zaidi kuliko kutaka kumfahamu mtu mwingine au kitu kingine. Ujenge mahusiano ya karibu sana na Mungu. Haleluya. Mwingine amechukia huko. Nisikie tu vizuri. Kwa hiyo mpendwa, nilikuwa nataka nikutazamishe hilo. Ukisoma pia kwenye Zaburi 121 mstari wa 5 anasema Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wako, mkono wako wa kuume. Uvuli wako. Hapa anaelezea kwamba huyo Mungu ana kazi gani kwenye maisha yako. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wako, mkono wa kuume. Ndio maana ukirudi kuna anasema aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Alafu anasema Bwana ni mlinzi wako, lakini pia Bwana ni uvuli wako, mkono wa kuume. Anakuonesha kazi ya Mungu kwenye maisha yako kwamba ni mlinzi, lakini pia yeye ni uvuli. Uvuli unamaanisha vitu vingi sana. Uvuli unamaanisha ustawi, unamaanisha neema, mafanikio, baraka. Huyu Mungu. Hasa ndio maana kule mwanzoni nimeanza na hicho kitabu ili tuendeleze tuone na mwendelezo mzuri wa kichwa cha somo. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, anakaa kwenye uvuli wa Mwenyezi.
Na huko anasema kwamba Bwana ndiye mlinzi wako, lakini pia ni uvuli mkono wako wa kuume. Huyu Mungu ndio mlinzi wako. Huyu Mungu ndio kila kitu. Yaani Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna kila sababu na una kila, niseme unahitajika sana kuyajenga mahusiano mazuri na huyu Mungu. Kwa sababu hata wanadamu tukiwa nao tuishi nao vizuri, lakini it's better sana ukawa umeamua kukeep mahusiano yako vizuri na Mungu kuliko hata nao wanadamu ambao wewe kila siku unang'ang'ania leo nisimpoteze rafiki yangu. Rafiki wewe anakupoteza usiende ibadani. Rafiki huyo muda wa kipindi sijui kuna maombi anakushauri mwende mkale maombi ya kufunga. Rafiki anakuta anakuwa ni mtu ambaye always ana side negative side. Unakuta sasa muda mwingine ule uhusiano wako na Mungu unavunjika, wakati wewe unajenga uhusiano wako wewe na rafiki. Unafanya kitu kumpendeza rafiki au mwanadamu. Lakini hilo jambo nikwambie, Mungu ndo kila kitu kwenye maisha yetu. Mungu ndo baba yetu. Huyu ndo Mungu ambaye ametupa nguvu, ametupa pumzi, ametupa uhai. Huyu ndo ametupa kila kitu tulichonacho. Hasa ni vizuri sana tukawa tumeamua kuketi ndani, tuingie ndani kabisa, yani ule ushirika wa ndani kabisa. Kuna muda unamuhisi Mungu kabisa hapa, hapa kweli huyu ni Mungu. Muda ambao umekaa unakuta mmekaa wawili hapa. Mwingine anaanza kuona kitu cha kawaida, lakini wewe hapo unaweza kukaa unasikia sauti ya Mungu, mwanangu kuna 1 2 3. Mwanangu kuna 1 2 3. Kuna mtumishi wa Bwana kaza ananipa ushuhuda. Alikuwa ni kijana. Hiyo siku anakwambia alikuwa akutane na binti kwa maana ya mazungumzo ya kawaida tu. Lakini anasema wakati yule binti anakuja, sauti ikamwambia ndani, huyu binti sasa usiongee naye wala usipige naye story ya aina yoyote, hapo ulipo nyanyuka ondoka. Hivyo Hashimu una appointment na mtu mkae muongee, alafu then unakutana na hiyo sauti utakavyoibisha, toka shika pepo. Unataka kuniharibia mahusiano yangu na watu. Lakini kumbe Mungu anakuwa anajua. Mungu anakuwa anajua nini kipo nyuma ya huyo mtu. Na bahati nzuri aliondoka, aliitia sauti. Alipofika wamekaa kidogo ndani kama ya miezi kadhaa, ikawa kuna likizo, amerudi nyumbani. Yule binti alikuwa ni wa Arusha. Yule binti akaja akampigia simu akasema, ni wewe una bahati sana. Ile siku ungejichanganya uongee na mimi, ile siku ndio tulikuwa tunakupeleka. Yaani kuna watu tunaishi nao jamani, hata huko vioni, huko kwenye maisha ya kawaida, kwenye jamii ya kawaida. Unahitaji kuwa na ushirika wa ndani sana na Mungu ili Mungu akusaidie kuishi nao watu. Watu wana mengi, yani nyuma yao kuna uhalisia ambao Mungu anajua ni Mungu mwenyewe. Mungu si ndo anasema ametuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Yeye ndo anajua, amesema kuta zetu ziko mbele yake daima. Huyo Mungu anajua kwa undani hao watu ambao unang'ang'ania sasa. Watu ambao kila siku unawajilia unafanyaje? Mungu ndo anaelewa. Anaelewa kabisa. Ndio maana mtumishi akaambiwa ondoka. Hivi Hashimu kama angekaa pale, sijui labda yule binti alikuwa amebeba ajenda gani. Tunaishi na watu lakini jamani tunahitaji msaada wa Mungu zaidi. Tunahitaji ule uwepo, naweza kusema uwepo wa Mungu. Muda wote tu kwenye uwepo wa Mungu, kujua nyuma. Yaani kuna watu leo kuwajua kwa nje hivi ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Nyuma watu wamebeba mambo makubwa. Mambo makubwa. Wewe unafikiri kama mtu anaweza kuingia kanisani na ni agent, unafikiri huko nje inakuwaje? Wewe ambaye unakuta uombi, maombi yako ni yale ya kukemea, ukiona usiku kuna namna imekaa vibaya ndio unaomba. Unafikiria huko nje hao watu ambao unakutana nao ni wangapi? Na shumu hivyo kama umekutana nao wamekufanyia vitu vingapi? Wamekufanyia vitu vingapi? Wale wadada ambao umekutana nao, wewe mkaka. Unafikiri wengine ni maagent. Na wamekuja kwa sura za kirafiki. Hao ambao umekutana nao, wewe kila mtu ni kuchekea tu, wewe kila mtu ni hivyo. Haya, assume kama wamebeba hizo ajenda nyuma. Wamekufanyia vitu vingapi, michezo mingapi? Jamani, tunahitaji sana. Yaani kizazi cha leo na dunia leo, vijana wa leo, Mungu anatutamani sana tuwe ni watu ambao tuna ushirika wa karibu sana na yeye, ili tuende vizuri kwenye huu ulimwengu. Ulimwengu na mambo mengi sana. Kuna vitu vingi vimeachiliwa hivi ambavyo tunahitaji kushinda kupitia msaada wa Mungu. Na msaada wa Mungu tunaupataje? Kukaa mahali pasiri. Kaa ndani na Mungu, ushirika na Mungu, muda wote kuwa kwenye uwepo, kwenye uwepo. Ningesema uwepo kwa nini? Ndio naomba hata darasani. Vyovyote Mungu atakavyokusaidia. Mimi kuna mtumishi nilikutana naye, nilikuwa naingia darasani. Nakuta hapo yupo serious. Yaani unajua amekazana kwa nguvu, ananena kwa lugha, namshangaa huyu vipi? Ananena kwa lugha amekazana, nikasema Yesu wangu. Hivi kumbe kuna watu wana confidence kiasi hichi. Anatembea ananena kwa lugha. Mwingine hata kunena kwa lugha mpaka uimbishwe wimbo. Uzame ndio unasema ngoja sasa hapa nianze kunena kwa lugha. Mungu atusaidie sana. Mithali 18:10.
Nitasoma.
Mithali 18:10, neno la Mungu linasema, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama.
Amina. Anasema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Yeah. Jina la Bwana kwanza yamejitenga. Jina la Bwana ni ngome imara. Lakini ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Maana yake hapo kuna vitu vitatu. Kuna jina la Bwana ambalo ni ngome imara, lakini kuna mchakato wa huyu mtu kukimbilia kwenye hilo jina ili awe salama. Kukimbilia kwa Bwana ni vile kujinyenyekesha chini ya Mungu na kuona kwamba Mungu, mimi sina Mungu mwingine ila wewe. Mungu, sina baba mwingine ila wewe. Kwa nataka nikae na wewe. Yaani muda wowote ule mimi natamani ushirika na wewe. Muda wowote natamani wewe uwe rafiki yangu, uwe kila kitu. Yaani kuna mahali ifike uombe na Mungu friendly sana. Yaani uombe na Mungu kwa ukaribu sana. Kuna siku nikaa najiuliza pia hivi kwa nini kuna watu waga wanaomba kwa nguvu sana? Alafu kwa nini kuna mtu mwingine akiingia, baba, hivi unajua mwenzio sasa hivi hela sina kabisa. Sijui naipata wapi. Sijui naipata wapi. Anaongea naye friendly. Kuna muda ukimuelewa Mungu, kuna namna tu hata maombi yako yanaanza kubadilika. You don't need to use force. Yaani kuna muda tu utakuta maombi yako yanabadilika kabisa. Way of presentation kwa Mungu inabadilika. Na unakuta kuna muda unaweza kuwa unatembea nje mtu unaongea na Mungu. Kuna ule ushirika. Yaani kuna point ukifikia ukianza kukaa ndani sana na Mungu, mahusiano yako yakiwa ndani sana na Mungu, kuna point ya omba yako inabadilika. Kusifu kwako kunabadilika. Kila kitu kinabadilika. Kuna mtumishi mmoja anaitwa Apokoba, kuna audio yake nikaa naisikiliza. Akanasema, ilikuwa anasema jinsi mashujaa walivyoanguka. Huwa anapenda kuhubiri kwa namna ya kufurahisha sana, lakini ndani yake kuna ujumbe. Akasema kwamba yani zamani unakuta mtu alikuwa anavyoabudu analia machozi mpaka kwenye shati. Lakini imefikia sasa hivi mtu amekazana, akianza kunena kwa lugha yenyewe ni kavu. Yaani unajua kuna ile unanena kwa lugha lakini you feel there is presence. Yaani kuna ile sijui nikwambiaje, kuna ile kuambukizana, si mnaijua ile? Kuna watu wanashangaa. Hivi hamjui kuna kuambukizana kwa lugha jamani? Kuna ile akianza kunena mtu mwingine, ashumu siku kwa kuna uwepo sasa. Kuna mtu akianza kunena kule, mwingine anadaka hapa, mwingine anadaka hapa, mwingine anadaka pale. Lakini hali sasa hivi imekuwa ni ngumu sana. Wengi tumekazania. Mtu utanena kwa lugha, lugha ni ngumu. Anakwambia usoni mtu unakuta amekomaa hivi, haoneshi kama kweli mimi ndani nimezama. Umekazania kunena kwa lugha lakini ndani yako haujakaa mahali pasiri. Haujakaa mahali pasiri. Na imekuwa ni uongo mwingi ambao shetani anakudanganya kizazi cha leo. Kila mtu humo njiani, madhehebu yote sasa hivi ni kunena kwa lugha gaga gaga gaga, kila mtu sasa hivi. Ukitembea humo njiani gaga gaga gaga, kila mtu. Sasa inabidi uanze kujitofautisha, usizoe hicho kitu. Ukaona ni jambo la kawaida kukaa mahali pasiri pa Mungu. Yaani kunena kwa lugha kukija kunakupa ishara. Kwa mfano kuna muda mimi ikianza kuja hiyo hali, waga najua kabisa kuna hatari inakuja. Kuna hatari inakuja. Yaani kuna muda nikupe ushuhuda. Kuna siku nilikuwa nimelala, ulikuwa ni usiku. Ile siku mimi nilikuwa nimeshinda shinda ovyo sana, nisijaomba, sijasoma neno, afu usingizi ukawa umenibeba. Ile umenibeba nikashtuka, nimeanza kunena kwa lugha. Nikashtuka hivi nikajua hapa kuna hatari. Nilale au niende kukaa? Nikalala. Ile nimelala, unajua Mungu ni mwaminifu sana. Ile siku sijui nilikuwa nimepangiwa jambo gani baya. Yaani unajua kuna mambo you see in physical sense, then unakuja kuona kwenye spiritual realm, then inakuja inatokea kwenye physical sense, unaangalia kabisa ni kama movie. Party hapa na party hapa. Akawa ameshuka dada amevaa nguo nyeusi, na muangalia kabisa huyo hapa ameshuka amevaa tena alivaa pullover na sketi nyeusi. Akawa amesimama pale. Alafu tena nikiangalia upande mwingine naona kuna giza kubwa, alafu kuna sauti inasema Elina, Elina inaniita. Ndani nikasikia sauti.